Na nitawabariki na zile baraka za mababu zenu. Praise the Lord. Kumaanisha hata mababu zenu walikuwa na vitu zenye hawakutumia. Haleluya. Kwa yule atasikia Mungu na asimame na Mungu na aanzie kujua maana ya kanisa na kumwendea Mungu na njia inayofaa, unakuta mtu huyu anarejeshewa vitu vya watu wenye hawakutumia vikapotea. Praise the Lord. Hii ndio sababu Mungu akaleta kanisa. Hii ndio sababu. Sasa wewe unapoona kanisa hilo liko hapo karibu na wewe na unaona hata wewe mwenyewe na unajua maana yake na unajua kanisa hili limesimama liko na Mungu, hata wewe unastahili kusupport utakatifu huo. Nilipokuwa natazama mambo haya, Mungu akinisaidia, Mungu akaniambia, akaniletea picha ambayo watu wakijengewa hospitali karibu na kwao, praise the Lord, huwa wanafurahi sana, si ndio? Haleluya. Leo hii rais akuje hapa aseme nimetangaza hapa kutakuwa na hospitali hapa next year yetu, si ndio? Si utaona watu watashangilia hapa sana kwa mkutano. Praise the Lord. Watashangilia kwa sababu wanajua maana ya hiyo hospitali yao. Praise the Lord. Leo hii shule ikifunguliwa hapa, iwe ni university, usikie inafunguliwa karibu na kwako, karibu na kwenu. Si unasikia vile watu wanafurahi? Praise the Lord. Wanajua tutasaidika, si ndio? Praise the Lord. Na kanisa, haleluya. Kanisa imefunguliwa hapa, unakuta watu wanarukaruka, eh? Unakuta watu wanashangilia, kumaanisha wajui maana. Praise the Lord. Kumaanisha wajui maana. Ingelikuwa wanajua maana yake wangeshangilia. Praise the Lord. Wangerukaruka, wangesema makubwa na wafunge vitu leso, wakisumbuka wakisema Mungu ametuletea nini? Kanisa. Ni kwa nini sijaona watu wanashangilia, wanazunguka wakisema Mungu ametuletea kanisa kwa kijiji chetu? Mungu ametuletea kanisa karibu na kwetu. Sijasikia. Lakini wacha usikie hata kanisa kamefunguliwa hapo kwa shule, watoto wadogo. Praise the Lord. Unaona watu wanasema hii shule imeletwa, shule iko hapo karibu. Sasa wao wako na umuhimu, wanajua maana ya hiyo shule, wanajua maana ya hiyo hospitali, wanajua maana ya hilo jambo. Lakini sasa ikiingia kwa kanisa, nikaangalia kwa umbali, nikaona hakuna mtu anajua maana ya kanisa. Praise the Lord. Na that's why kanisa inaweza kuwa hapa na unakuta watu wanaendelea kuteseka. Praise the Lord. Hallelujah. Kanisa iko hapo karibu nao, lakini watu wanaendelea kuumia. Yale mambo yanaendelea kuwasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Zile shida zinaendelea nao tu. Wengine wanasema ni ya kabila, wanaanzia kuwasema ametoka wapi, si ndio? Wanapoteza barabara. Huyu ametoka wapi? Basi. Lakini hospitali ikifunguliwa hapa, hata ikae na Wahindi, hata ikae na watu wenye hawajui Mungu, hakuna mtu atauliza hao ni wa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu utasikia akipiga kelele akisema na hao madaktari ni wa wapi? Hao walimu wameenda kwa hiyo shule ni wa wapi? Hapana, utakuta tu wanaendelea kuleta wanafunzi, wanaendelea kuendelea na mambo yao, yanaendelea wakiimba, wakifurahia. Ni kumaanisha kanisa watu hawajui maana yake. Ni kwa nini imeletwa hapo? Ni kwa nini iko hapo? Praise the Lord. Ningependa tuangalie kanisa kazi yake kwa ufupi kidogo. Vile tunaweza tusaidia, vile kanisa na sisi inaweza tusaidia. Nikishaelewa kanisa imefunguliwa hapa, kanisa iko hapa, ni msaada gani naweza pata kwa nyumba ya Mungu? Praise the Lord. Ule msaada unaweza pata ni mkubwa sana kwa nyumba ya Mungu kuliko mahali pengine popote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kanisa ikiwa hapo yenye ililetwa iko na msaada, praise the Lord, ya kwamba jambo hilo halitaendelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amesema wao walichomeka wa kwanza huyo na alienda, lakini huyu Tuko pamoja? Mambo namuombea uponyaji wa haraka kwa jina la Yesu. Atakauka hata hamtajua vile imefanyika. Utakuta kila kitu imeisha. Haleluya. Sasa ule msingi umevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule msingi wa kufuata hiyo nyumba umevunjika, na ujue ukivunjika kwa huyo saa hii, kutoka hapo kitovu imekatika kwenda pande hii, hakuna kufiwa tena first born. Praise the Lord. Faida ya kanisa. Haleluya. Faida ya kanisa. Watu wengi wanateseka kwa kutojua umuhimu. Saa hiyo kizima kimeletwa hapo, kizima kimewekwa mbele zako hapo. Kunywa maji upone, kunywa maji biashara ipone, kunywa maji ndoa ipone, kunywa maji watoto wapone, kunywa maji. Praise the Lord. Nikasema ni vile Mungu tunayemfuata ni Mungu hako na sheria. Praise the Lord. Kwa Mungu kuna sheria. Kwa Mungu kuna, hebu nisomee kitabu cha kitabu gani kile? Deuteronomy 7.
Bwana Mungu Mungu wako atakapokutia katika nchi uendapo
Bwana Mungu Mungu wako atakapokufikisha katika nchi ambayo unaenda
kuimiliki, atakapo yang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi
kuimiliki. Aha. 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 Yes. Aha. Yes. Aha. Yes.
na Mperizi.
Aha.
Mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe.
Yes. Kukuliko. Aha.
Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa.
Yes. Unashikia hiyo ni sheria, si ndio?
Yes.
Wakati utakaposhindaniwa na Mungu, maandiko yanasema wakati Mungu atakapokupeleka kwa ile nchi ambayo unaenda kuimiliki, sasa sheria ikawekwa, ukienda huko utawapiga watu hawa. Praise the Lord.
Amen.
Utawapiga wote vibaya, utawaondoa. Haleluya. Ehe, endelea.
Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia.
Yes. Usifanye agano nao, sio ni sheria. Praise the Lord.
Amen.
Nataka tuangalie sheria za Mungu. Kumbe Mungu huyu tunafuata ako na vile anataka ufanye. Praise the Lord.
Amen.
Huyu Mungu tunafuata. Nimesikia my daughter amesema, hey, tusikieni kile tunaambiwa. Haleluya. Itakuwa na urahisi wa kupata yale mambo unataka. Praise the Lord. Kutakuwa na urahisi wa kufika pahali unaenda. Haleluya. Praise the Lord.
Amen.
Nataka ujiandae kula chakula. Nikikuacha hivyo utaenda na njaa. Leo ni Sunday. Wengine tutaonana after midterm. Midterm tena ama ni watafunga closing day. Mtafunga hadi mwezi gani? Ha? Mwezi wa 4. Sasa ukinyamaza hivi utaenda na njaa. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni mwanafunzi. Na wewe pia umesikia, umeambiwa tufuate kile tunaambiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia yale Mungu anasema?
Yes.
Ni Mungu wa sheria tunafuata. Huyu Mungu tunafuata hako na vile anataka tuwe. Hata kuna vile anataka tuvae, hata kuna vile anataka tukae. Praise the Lord. Kuna vile anataka tuongee. Huwezi ongea tu paru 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 mbele ya watu na useme uko na Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Huwezi enda upayuke payuke tu maneno matusi matusi na mambo ya kutoka kwa kinywa bora. Hakuna useme huko. No, Mungu hataki hivyo. Mungu ako na mpango na mtu wake vile anastahili kuongea mbele ya watu. Sheria. Praise the Lord.
Amen.
Mtakapoingia kwa hiyo nchi na wapeleka kuimiliki, jua ya kwamba kitu ya kwanza hawa mtawapiga mkiwaondoa kabisa. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ni sheria. Hata msioane nao. Haleluya.
Amen.
Msikubali watoto wenu waoane huko. Haleluya. Praise the Lord. Nasikia sheria. Hiyo ni sheria ama sio sheria?
Ni sheria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukijua hivyo tutafuata Mungu, na tukijua hivyo tutajua maana ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajua maana ya nyumba ya Mungu. Kuna faida kubwa sana kwa nyumba ya Mungu, licha ya kuwa haujui na uelewi. Wengine wanachukua mambo ya Mungu kiurahisi sana, yanashindwa kuwasaidia. Praise the Lord.
Haleluya. Wanayachukua na urahisi mwingi sana. Vile unachukua mambo ya Mungu hai, hakuna kitu ingine ya chini umeweka kama hiyo. Ni hayo tu. Sasa unakuta mambo yale, kanisa lile hata liwe na Mungu haliwezi kukusaidia. Mungu ako pale anaponya, lakini unakuta mtu analia ugonjwa. Mungu ako pale anabariki, lakini mtu analia shida. Mungu ako pale anamaliza madeni, lakini mtu analia madeni, ana shida. Haleluya.
Amen.
Ukijua leo maana ya kanisa hilo, ukijua maana ya hiyo kanisa yako hiyo, alafu unyenyekee kwa Mungu na uende vile inastahili, na kuambia hakuna kitu haiko mbele yako. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Hakuna kitu haiko mbele yako. Hakuna hata moja. Nitangulia kusema ya kwamba kila mtu ako na kazi mbele za Mungu, lakini si wote wametaka kujua kazi hiyo ni gani.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ni wangapi wakasema Mungu nataka kujua kazi hiyo ni gani, kazi yangu. Hata wengine naona waliniambia, pastor, ningependa kujua nitatumikia Mungu pande gani. Hata unamwambia ni pande fulani, anatumika Sunday tatu. Haleluya.
Amen.
Sema mizaa.
Ni sawa.
Sio ni mizaa.
Yes.
Haleluya. Sasa inarudi kuwa mizaa, lakini ukitaka kujua vizuri maana ya hilo kanisa, maana ya kanisa, utapata baraka nyingi, vitu nyingi sana ziko mara pale. Ndani ya nyumba ya Mungu itavunja madhabahu. Haleluya. Kile kitu inasumbua nimekuta kujua, hata Mungu ameniambia saa hii, nimeandika hapa.
Amen.
Watu wengi hata wako na shida za wazazi. Praise the Lord.
Amen.
Watu wengi hapa nakuambia, hata kama haijalipuka kwako, haujafika ile miaka ililipuka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Iko na muda, iko na miaka. Iko na miaka. Usione baba alikufa na 50 years ukanyamaza. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Hakuna kifo ya 50 years, hata Bible inasema hapana. Yule atakufa kijana ni miaka 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule atakufa akiwa kijana.
Jana.
Mungu alisema hawa watu nitawapea miaka mingi, wale watakaye nikubali, watakaye nitafuta, nitawapea miaka mingi, na wale watakufa wakiwa vijana ni miaka 100.
Amen. Amen.
Praise the Lord. Sasa ukiona alienda na miaka 50 na 40 na 45 na 50 na 55 na 60, chunga sana. Praise the Lord.
Amen.
Angalia vizuri, sababu hiyo ni roho. Sasa hiyo ndio inaitwa madhabahu, inafuata mtu. Haleluya. Kanisa kazi yake ni gani? Ni watu wale wakishanyenyekea kwa Mungu na kujua Mungu na kutaka Mungu huyu, Mungu anawaondolea vitu vya aina hii, madhabahu yale yanawafuata. Praise the Lord.
Amen.
Watu wale wakijua maana mahala pale ndio wataenda kutabikia Mungu, kutolea Mungu dhabihu zao, Mungu anawasikia. Praise the Lord.
Amen.
Anasikia kilio chao. Tumeenda kulilia Mungu. Niliwaambia mambo na dhabihu. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Lazima uwe na mahali pa kupeleka dhabihu zako mbele za Mungu. Ni mahali fulani hapo ndio huwa tunaenda kukutana na Mungu na dhabihu zangu, nimuelezee mambo yale niko nayo.
Amen.
Praise the Lord. Niko na mambo mengi ya kumwambia Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Na ndio unaona nashangaa nikiona tunaweza anzia maombi hapa saa hii, ukute kuna mtu 10 minutes ameanzia kuangalia huko juu. Haleluya.
Amen.
Ameanzia kuangalia. Hakujua maana ya kanisa, hakujua maana ya mahali hapo. Praise the Lord.
Amen.
Hapo palikuwa pa kupeleka malilio yako, uwe na muda na Mungu, kujishusha, kuvunjika, kutubu, kumwambia Bwana, nimekuja kwa ajili ya maisha yangu. Praise the Lord.
Amen.
Nataka hii, nataka hii. Siku ya Thursday hiyo unasema Mungu akatufundisha kuhusu mtu anaitwa Hana. Praise the Lord. Akatuambia alizoea kwenda mahala pale, akawa analilia Mungu, akawa anaendelea kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akasikia kilio chake. Alikuwa wapi?
Kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya madhabahu, si ndio? Ukielewa kazi ya kanisa hilo, kanisa la Mungu, kanisa likiwa na Mungu, kanisa la Mungu iko na faida nyingi sana, huwezi zipata duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiongea hivyo nafananisha na ibada tuliyofanya pale tukiongozwa na Roho Takatifu.
Takatifu.
Nimeona yale Mungu amefanya, sio tu kwa mji huu, bali kwa taifa nzima. Haleluya, praise the Lord. Na yakanenwa mambo makubwa kuhusu taifa letu, na ninajua Mungu atatenda makubwa zaidi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kanisa.
Umuhimu wa kanisa, kazi ya hiyo kanisa. Praise the Lord. Wengine wanaenda kuangalia mchungaji, wengine wanaenda kuangalia ni wa wapi. Haleluya. Sio hiyo kazi, hapana. Kanisa sio ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingia kanisani kwa Mungu uende kumwambia Bwana, kuna mambo ninataka, kuna maisha ninataka. Praise the Lord.
Amen.
Nisomewe Mambo ya Nyakati. Nitoke hapo. Mambo ya Nyakati nisomee hapa mstari wa kwanza 20. Somea hii 20. 20 mstari wa kwanza peke yake. 21 mstari wa kwanza peke yake. Chronicle. Inasemaje?
Daudi anahesabu Waisraeli.
Hiyo ni title inasema Daudi akahesabu Waisraeli.
Shetani akajitokeza kuwataabisha Waisraeli.
Maandiko yanasema shetani akajitokeza kuwatabisha Waisraeli.
Akamshawishi Daudi awahesabu watu.
Akamshawishi Daudi awahesabu watu.
Watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kazi ya shetani, nayo nataka kukuambia maana ya kanisa. Praise the Lord. Maana pa mahali pa kuabudia Mungu. Kazi ya shetani ni kushawishi mtu. Anazunguka usiku na mchana. Kazi yake ni sema shetani hana nguvu, hana uwezo ule wa kusema ati atakungojea kwa barabara akushike kola. Umewahi muona? Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umewahi ona shetani kwa barabara? Ati anangojea gari aangushe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini atashawishi driver aingie kwa pombe, akunywe, alewe, alafu ashike steering.
Steady.
Haleluya.
Amen.
Umeona vile amefanya?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Maandiko yanasema akashawishi shetani, kazi yake akasema mimi lazima ni hao watu wateseke. Na kazi yake ni kutesa, wakati wote ni kutesa. Sasa akasema Waisraeli watateseka. Praise the Lord.
Amen.
Waisraeli wataangamia. Kila nitafanya nitaingia ndani ya kiongozi wao ambaye ni Daudi. Akaingia ndani ya Daudi akamshawishi hesabu watu. Praise the Lord.
Amen.
Daudi akahesabu watu wakakosana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mambo kama haya yakifanyika, dawa yake itapatikana wapi? Sema kwa madhabahu.
Kwa madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati mtu akifanya dhambi, sasa umeshawishiwa kufanya nini? Alikushawishi ukafanyaje? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakatukana wazazi, wengine wakashawishiwa wakakula miraa, wengine wakashawishiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakunywa pombe, wengine wakashawishiwa kwa usharati, si ndio?
Yes.
Akakushawishi hakuna shida, ingia, enda, kaenda. Wengine wakashawishiwa wakatoa mimba, wengine hii sasa ni kushawishiwa tu. Shetani akashawishi mtu huyu ili wakosane na Mungu, ili wakosane na Mungu. Praise the Lord. Tuko pamoja? Alikuwa amejaribu angalia, akaona sasa nitafanya nini huyu mtu akosane na Mungu, ateseke mpaka milele. Hana uwezo wa kuja asimame akuambie by force, akushike shati akuambie fanya. No, lakini ataingia kwa mawazo na atakushawishi. Utakuta umeshawishiwa, kile kitendo umefanya ni kibaya zaidi. Praise the Lord. Dawa ya jambo hilo itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaona hapana, ikienda hivyo mambo itaharibika. Hakuna mtu atasimama na hakuna mtu ataona Mungu. Adui ameenda akawasawishi. Sasa kile nitafanya ni madhabahu. Haleluya.
Amen.
Mtu akishajua nilishawishiwa na shetani nikafanya kitendo, anakimbia kwa madhabahu na dhabihu. Praise the Lord.
Amen.
Anaenda anatafuta dhabihu zake, anasema woi, wacha nikimbia kwa Mungu, nimejielewa. Kumbe tayari nilishasawishiwa vibaya, nilifanya maovu. Praise the Lord.
Amen.
Anaenda kutafuta mapatano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya kanisa la Mungu limefunguliwa hapo kwenu, liko hapo, liko na Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Mungu ako pale, basi ukiingia pale, haleluya, praise the Lord, unakuta sasa mambo yameanzia kubadilika, mambo yameanzia kubadilika.
Amen. Amen.
Na ndio nikasema mtu ambaye anataka kumuona Mungu, hautakimbia kwa Mungu, ni kama unachomeka, ni kama unachomeka. Haleluya.
Amen.
Ati unaingia leo ni kama unachomeka hapo, pengine waambiwe woi, tafadhali si ukuja church, waacha na hiyo, haujui kanisa maana yake.
Ukijua maana ya kanisa utakuwa unapanga vitu vyako, unasema sasa mimi nimepanga hii wiki, hizi ni dhabihu naweka hapa, hii ni ya hii, hii ni ya mtoto, kuna mtoto nataka kupangia wiki hii. Sasa hii unaweka hapa, nasema sasa ni Sunday. Unaanzia kushukuru, hata saa ingine unatembea tembea kwa nyumba unasema Mungu nakusii tu, ni Jumapili, Mungu niko na wewe. Usiniache Mungu, usikie ombi langu na moyo wangu Mungu usikie. Mungu nakuomba. Wewe Mungu najua. Sasa unalinda mawazo yako, unalinda madomo yako wakati unatangamana na watu kule. Sasa kuna kitu unatunza usije ukapoteza Mungu ndani yako.
Amen.
Praise the Lord. Huyu ni mtu anajua maana ya kanisa. Praise the Lord. Ule mtu akishafika pale ataenda kwa Mungu kumulilia, atakiingia tu kwa mlango pale, moyo wake umevunjika. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Moyo wake umevunjika. Sasa anataka kuuza Mungu, amejibeba, amejipanga vizuri. Amejipanga, leo nitatoka na uponyaji. Haleluya. Leo nitatoka na kitu fulani. Leo sasa vile anaenda hivyo, vile anaenda hivyo, vile anaenda hivyo, kumbe ndivyo anaenda akioshwa. Haleluya.
Amen.
Kumbe huyu mtu sasa chochote kilichopotea, vyovyote kilichoharibika. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord. Nitawapea. Na ndio Mungu unaona mwanzo wa safari kule Waisraeli walipokosa kufika kule Kanaani, alikuwa anaambia wale walifika, nitawabariki na nitawabariki na zile baraka za mababu zenu. Praise the Lord. Kumaanisha hata mababu zenu walikuwa na vitu zenye hawakutumia.
Amen.
Haleluya. Kwa yule atasikia Mungu na asimame na Mungu na aanzie kujua maana ya kanisa na kumwendea Mungu na njia inayofaa, unakuta mtu huyu anarejeshewa vitu vya watu wenye hawakutumia vikapotea.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Barikiwa kwa jina la Yesu. Hii ndio sababu Mungu akaleta kanisa. Hii ndio sababu. Sasa wewe unapoona kanisa hilo liko hapo karibu na wewe na unaona hata wewe mwenyewe na unajua maana yake na unajua kanisa hili limesimama liko na Mungu, hata unastahili kusupport utakatifu huo kwa njia zote. Praise the Lord. Kama unasikia mchungaji anasema tusiende hivi, unawacha. Hata wewe mwenyewe unaanzia kusaidia wale wengine wanaenda na hiyo njia. Hapana, wachaneni na njia hiyo. Praise the Lord. Unaunganika, ukishaunganika unaanzia kupokea. Soma mstari wa 7 ama 9. Mstari wa 9 unasemaje?
Mstari wa 6. Basi Mwenyezi Mungu alisema na Gadi mwonaji.
Hebu nisomee vizuri.
Basi Mwenyezi Mungu alisema na Gadi
Mwenyezi Mungu akasema na Gadi
mwonaji wa Daudi, akamwambia, nenda ukamwambie Daudi kwamba mimi Mwenyezi Mungu ninampa mambo matatu.
Akamwambiaje? Yes. Akamwambia enda ukamwambie Daudi. Sasa Mungu amekasirika, si ndio?
Yes.
Si Mungu amekasirika. Shetani amemshawishi mpaka amehakikisha amefanya kitendo, amekosana na Mungu. Sasa hapa na Mungu, maandiko yanasema Mungu akatuma sasa nabii, akamwambia nenda ukaambie Daudi sasa mambo Ulisikia rais akisema mambo matatu mkasema hajui Biblia.
matatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si rais alisema mambo matatu?
Yes.
Tukaimba sana, si ndio?
Yes.
Ati amesema ya tatu ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si watu waliimba sana. Kumbe hapo kwa Bible. Hata Mungu aliambia hivyo na nabii hivyo. Enda umwambie Daudi mambo Mambo Bwana Yesu asifiwe.
matatu. matatu.
Enda umwambie mambo ni matatu. Moja ni gani?
Ajichagulie mojawapo.
Ajichagulie moja ya mambo haya matatu.
Nami nitamtendea.
Nami nitamtendea.
Hivyo Gadi akamwendea Daudi na kumwambia.
Gadi akaenda kwa Daudi akamwambiaje?
Mwenyezi Mungu anasema hivi.
Mwenyezi Mungu anasema,
jichagulie mojawapo, njaa ya miaka mitatu,
jichagulie njaa ya miaka mitatu
au miezi mitatu ya maangamizi,
au miezi mitatu ya maangamizi
kutokana na adui zako, ambapo upanga wa adui zako utakushinda.
Yes.
Au siku tatu ambazo Mwenyezi Mungu atawashambulia kwa upanga wake.
Yes.
Awaletee maradhi mabaya nchini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia kuna kitu mzuri imetajwa hapo? Haleluya. Aidha wahame Kenya. Aidha wafungwe jela.
Ama waende Mbinguni.
mbinguni.
Mambo ni matatu.
Matatu.
Sasa ndio huyu Mungu anaambia Daudi, jichagulie, mambo ni matatu. Utachagua na lazima uchague moja ya hiyo ndio nifanye. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alipoambiwa hivyo, sababu nataka tuangalie sababu ya Mungu kumwambia Daudi, alikuwa ameshawishiwa akatenda dhambi. Ona, baada ya kushawishiwa na adui ukafanya dhambi, ukafanya mambo hayo, sasa mpaka leo hii kuna mahangaiko ndani ya maisha. Praise the Lord.
Amen.
Kuna shida, kuna mambo matatu ambayo yalihesabiwa, mwambie achague. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamefungwa kwa magonjwa, si ndio hiyo wachaguliwe maradhi.
Yes.
Praise the Lord. Baada ya hii mambo matatu yako hapa. Baada ya mambo hayo ulishawishiwa na adui ukayafanya. Mambo ni matatu. Kuna mambo yanaandamana na mtu huyu anamtesa. Kuna vitu vinamhangaisha tangu wakati huo, ako na shida, ako na madeni, ako na mashida, aponi, mambo ni magumu. Haleluya.
Amen.
Madhabahu ya ndoa, watu wanauliza yanatoka wapi? Okay, ni wapi tutaponea? Praise the Lord.
Amen.
Ikiwa hatutajua umuhimu wa kazi nyumba ya Mungu, hatutajua umuhimu wa Mungu, sababu kama hujajua umuhimu wa Mungu, kwani unajua Mungu huyo vizuri? Praise the Lord.
Amen.
Sasa huelewi, sasa unaenda tu. Baada ya hii utaponea wapi? Mambo ni matatu, shida ziko hapo, maisha ni mazito, utaponea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee kusoma Bible.
Na malaika wake apite kuangamiza katika nchi nzima ya Israeli.
Yes. Na malaika wake apite.
Sasa amue ni jibu lipi nitakalompa yeye aliyenituma.
Yes. Yes.
Daudi akajibu Gadi, nimeingia katika mashaka makubwa, lakini afadhali niadhibiwe na Mwenyezi Mungu, kwani yeye ana huruma sana, ila nisianguke katika mkono wa mwanadamu.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
Basi Mwenyezi Mungu akamletea Waisraeli maradhi mabaya.
Mwenyezi Mungu akaletea Waisraeli maradhi mabaya kutokana na mambo hayo. Sasa Daudi amechagua, amesema sasa mimi afadhali nianguke mikononi mwa Mungu kuliko mwanadamu. Praise the Lord. Wacha niadhibiwe na Mungu.
Amen.
Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible unasikia unasema, Bible inasema Mungu pamoja na hayo alileta maradhi mabaya na akaua watu 70,000. Praise the Lord.
Amen.
Alikuja na akakasirika. Wewe uone hiyo shida uko nayo, uone Mungu anaiona. Na usiponyenyekea na kutubu na njia inayofaa itaondokaje ikiwa Mungu alishuka na akaua watu 70,000 wakati huo? Praise the Lord.
Amen.
Endelea.
Akawaletea Waisraeli maradhi mabaya ambayo alisababisha vifo vya Waisraeli 70,000.
Akasababisha vifo vyao 70,000.
Alafu Mungu akatuma malaika aende kuharibu Yerusalemu, lakini kabla hajafanya hivyo, Mwenyezi Mungu akageuza nia yake.
Yes. Yes. Sasa na Mungu akatuma
Malaika.
malaika aende akaharibu Yerusalemu. Bado Mungu hajanyamaza, bado baada ya maradhi bado anataka kuharibu mji. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akapanga aharibu mji. Nataka uangalie maangamizi haya yote, na tunaposoma Biblia tutamalizia wapi? Tutamalizia wapi? Ni mahali ambapo umepuuza kabisa. Ni pale ambapo hauna shughuli na hapo. Praise the Lord.
Amen.
Ni pale ambapo hauna hata unasukuma twende hapo. Sasa leo nilisema watoto wote wale wako military wakuje. Haleluya.
Amen.
Si Mungu alisema wakuje Thursday.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yes, wakuje wote. Ni nini Mungu anataka kunena na wao? Ni kipi Mungu anataka kusema? Na unasikia tu huyu dada anasema tuliitwa nikatokea. Kwani mtoto alikuwa amechomeka ukiwa hapa? Hapana. Iko hivyo tu. Sasa tunaenda. Wale wako karibu, Mungu akasema wakuje hapa. Kwa wale wako karibu wawe kwa ibada. Sasa hivyo ndivyo Mungu huenda akiangalia. Na ujua hakuna hata hiyo sauti italipwa kama haikutekelezwa. Itakaa kama imenyamaziwa na imesaulika. Si unasikia vile amefanya hapa? Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Si ungefikiria hata huwa hao watu, eh? Lakini ameua 70,000 watu
70,000.
70,000 akawaua kabisa, na akatuma malaika aende uharibu huo mji wote. Lakini maandiko yanasema akageuza nia yake akageuza. Malaika akiwa anaenda kuangamiza, akiwa anaenda kuendelea. Praise the Lord. Nataka tuangalie mambo ya Mungu polepole tu, uone hakuna jambo hata ndogo kwa Mungu linaachiliwa tu. Hata utoke hapa nikwambie leo hii Mungu anasema hivi, unastahili uache kitu fulani. Wengine wanaenda tu, anaenda anaendelea. Na kuambia hiyo sauti mpaka siku ya mtu ya kulala itaongea. Praise the Lord.
Amen.
Itaongea. Itaongea. Hapo ndio nimeona hatari kubwa sana kwa watu wale hawajui maana ya kanisa ni gani, maana ya nyumba ya Mungu ni ipi. Taenda tu, taenda tu, hujui maana yake hapo. Na mimi naomba Mungu atusaidie, ikiwa kanisa lilikuwa limedharauliwa, sasa kanisa lirudi kwa nafasi yake.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna wale watu ambao walitumika vibaya, wakatumika mpaka kanisa ikakosa nguvu, ile nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu akuje sasa afanye kazi yake, lakini kwa saa hii hata bila kuongea kazi ya Mungu inafanyika na mbio sana.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Saa hii kazi ya Mungu inafanyika, niliwaambia itaonekana na itajulikana. Raundi hii kanisa ambayo imeletwa saa hii sio ile ya zamani.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hii itasimamisha mvua miaka 3.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii itasimamisha mvua ya miaka 3, tuko na nyinyi mtaona.
Amen.
Mungu yule tuko naye saa hii amekuja kumaliza upuzi ule ulikuwa umejaa.
Amen.
Ukiingia kwa kanisa tu mtu aona ni kama ile tu. Ni kama ile tu tulikuwa tunaongea na pastor tu tukasema yeye tukasema hapana. Lazima Mungu atafanya mambo tofauti raundi hii na kanisa litajulikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema hivyo siku ile nyingine, si nilisema?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Itajulikana. Mungu atasaidia sasa. Watu watafunguliwa.
Amen.
Haleluya. Niliwaambia kile tunahitaji ni muujiza. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord. Ni imani ya muujiza tulikuwa tumekosa na ndio inahitajika mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Imani ya muujiza, na nikasema hiyo ndio hakuna. Ule muujiza ulifanyika wakati ule ukaponya kiwete, Bartimayo akafunguka macho. Praise the Lord. Haleluya. Ndio tunahitaji leo, ndio watu wamalize mizaa. Praise the Lord.
Amen.
Yes. Na hapo ndio tunaingia kwa jina la Yesu. Mko na imani?
Yes.
Mnaelewa mambo haya?
Yes.
Haleluya. Nashukuru Mungu, rais alikuwa anaangalia vile watu wanakuja kwa jukwaa wanasema nilikuja hapa kama sisikii. Anaambiwa anaitwa na pande hii na pasta. Anaitika, anaitwa pande hii ingine, anaitika. Haleluya.
Amen.
Mliona? Na nyinyi mlikuwa wapi? Tuanziane na nyinyi sasa. Mlikuwa wapi? Ati nilikuja na hii jicho kabisa. Kwanza mmoja akasema niliharibika nikiwa mdogo. Ndio hii. Haya, ndio hii. Rais anaangalia. Na mimi nashangilia tu, naangalia nasema ndio. Mungu amekuja kujionyesha.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka mambo hayo. Kanisa haitadharauliwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio unaona tunafanya ibada, Mungu anashuka kuidhibitisha.
Naye Ornani akamwambia Daudi,
Yes.
kichukue kiwanja hiki,
Chukua kiwanja hiki sikuuzii.
bwana wangu mfalme, na ukitumie vile unavyopenda mwenyewe.
Aha. Yes. Yes.
Tazama, nawatoa fahali kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa na vifaa vya kupulia kwa kuni pamoja na ngano iwe tambiko ya nafaka.
Tazama na watoa Haleluya.
Vyote hivyo ninakupa.
Hebu rudia tena.
Tazama, nawatoa fahali kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa na
Fahali ni wa nini tena? Haleluya.
dhabihu.
Ng'ombe ndume wameletwa.
Yes.
Nao ni wa nini?
Kwa dhabihu.
Na tuko na madhabahu, si ndio?
Yes.
Praise the Lord.
Kumbe madhabahu peke yake haijakamilika.
Yes.
Inakamilika kwa dhabihu.
Yes.
Praise the Lord. Tuko pamoja?
Yes.
Niliwaambia kuhusu neno hili. Yule atakubali kusikia mambo ya Mungu yanaenda tu hivi yanamtoa kwa matope. Praise the Lord.
Amen.
Kumbe sasa hapa dhabihu itahitajika. Akamwambia sasa mimi sikuuzii hii shamba, wewe chukua. Na pia pamoja na hiyo mimi ninatoa mafahali wa kutoa dhabihu. Praise the Lord.
Amen.
Ili Mungu akomeshe hii tauni, wanaita tauni. Haleluya.
Amen.
Hii shida inatutesa, hii mahangaiko tuko nayo, Mungu atumalizie. Ni kwa nini watu wanaendelea kuhangaika? Nimeuliza maana ya kanisa ni gani?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ni kutojua maana ya kanisa. Ukishajua maana ya madhabahu, utamwendea Mungu kwa madhabahu ukiwa umekamilika vile unastahili kukamilika. Ukishafika mahala pale, kile kitatokea baada ya hapo ni muujiza. Ambia mwenzako muujiza.
Muujiza.
Daudi anasema ninajua hivyo Arauna unasema dhabihu inahitajika, ninaelewa. Lakini wacha nikuambie, hii kiwanja nitakulipa pesa yake. Praise the Lord.
Yes.
Nitakulipa pesa yake, kisha nitatoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu sitaki kumtolea Mungu kitu ambacho hakijanigharimu. Praise the Lord.
Amen.
Sitaki kutolea Mungu kitu ambacho
Hakinigharimu.
hakijanigharimu. Siku hizi unaona mtu anatoa 50 anaweka kwa bahasha anaandika dhabihu. Ombea ndoa yangu. Haleluya. Andika mambo matatu. Hiyo 50 imemgharimu kweli? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imemgharimu kweli? Hapana, si tuongee vizuri. Sasa nikiwadanganya muende hivyo, si mtaenda mkiwa mnadanganyika?
Yes.
Eh?
Yes.
Utakaa kwa kudanganyika kwa muda mrefu. Na ili ujue ukweli, hapana, sio hivyo. Ndio huyu amesema ndio nimesikia, sasa nipewe hii plot free. Ambiwe jenga kanisa. Tumishi jenga kanisa.
Kanisa.
Nimuite mwenye hapa nimwambie hapana, hii nitakulipa. Pesa yenye unastahili kuchukua ndio nitakupatia, kwa sababu sitaki kumtolea Mungu kitu akija nigharimu.
Akija ni.
Acha nigharimike. Na nikawaambia niliona Mungu alipokuwa ananituma kwa dhabihu maishani mwangu kule, alikuwa ananipea, nasikia sauti ikiongea na uzito, kitu ambacho sina. Mpaka najiangalia nauliza nitatoa wapi hiyo sasa? Alafu ninanyamaza. Nasema Mungu ndiye mwenye mali. Praise the Lord. Ninaenda tu kunyamaza kwangu tu, nangojea tu, nangojea tu. Baada ya muda unakuta Mungu amefungua mlango. Na mimi kwa sababu ninajua, ninapima Mungu aliniambia kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu niliweka mbele ni sauti ya Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa rahisi kufika hapo tuko.
Amen.
Ni kusikia na kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thursday ndio tulinunua viti ama ni Friday?
Right. Right.
Ni Friday asubuhi, maombi ya asubuhi.
Yes.
Maombi ya asubuhi ya Mungu akasema tununue viti 5.
Yes.
Na Mungu akawezesha ndio hiyo.
Amen.
Morning prayers. Watu wale tunakuwa hapa. Praise the Lord.
Amen.
Ukisikia sauti ya Mungu na kuifuata, Mungu anakufuata, anapenda sana mtu wa kusikia vile amesema. Friday asubuhi tukapewa hiyo kazi na ikafanyika Friday hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uweza panga na mambo hayo. Nimesema ameniambia waambie watu hawa hakuna kitu hata moja mmefanya ya bure.
Amen.
Hiyo misingi yote mmeweka, mnaenda kuanzia kuikulia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unakula hii, unakula hii, inakuja hapa, inakuja hapa, inakuja hapa, unasema ai, Mungu amekuja.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu ametenda. Oh, kuna vitu ulipanda, kuna kazi ulifanya. Praise the Lord.
Amen.
Tumefanya mambo mengi tangu tuingie. Tumefanya hii, tunafanya hii, tunashika hiyo kanisa haikuwa na kiti hata ilikuwa na ile 12 Mungu alinipatia. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kazi ya Mungu ndio inasonga. Ni watu wanasema wacha nisimame hapo, wacha nisimame hapo, wacha nifanye hiyo. Hiyo yote tumepanda. Praise the Lord.
Amen.
Mungu ameniambia tunaenda kuanzia kuvuna, utavuna na pande zote.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkianzia kuitiwa vitu, mtaitiwa vitu, mtashangaa.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa unaitiwa kitu unashangaa ni yako, unachukua wewe, si uchukue, si utaleta pesa.
Mungu anafanya kazi yake hivyo. Ukitembea na muoga anaacha vingine. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tunaenda hivyo, zikianzia kuja tu hivi najua nimepanda. Umepanda?
Yes.
Uliza mwenzako.
Umepanda.
Anakuangalia vibaya. Akikuangalia vibaya jua hajapanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tunaenda hivyo tu, tunasonga hivyo tu, tunaenda tunapanda na tunaendelea kwa jina la Yesu. Hata saa hii nasikia sasa anatuambia jipange.
Amen.
Haleluya. Ni watu watasikia na hii masikio na wengine watasikia vizuri kabisa, si ndio?
Amen. Yes.
Watasema sawa, tuko pamoja, tutapanda. Mungu atende. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Bible.
Hivyo Daudi alimlipa Ornani kwa kumpimia shekeli 600.
Daudi akasema mimi sitatolea Mungu kitu ambacho akija ni gharimu. Praise the Lord. Akasema sitafanya kitu ambacho akija gusa moyo wangu, akija ni gharimu. Haleluya. Wengi wanalikuja hapa wananiuliza, pastor, na dhabihu mtu anastahili kutoa nini? Hiyo swali naulizangwa sana. Naambia mtu ni kitu ambacho kinakugharimu. Haleluya.
Amen.
Ni kitu ambacho kina kugharimu.
Na kuwalimu.
Kumwambia si Ibrahimu aliambiwa atoe Isaka.
Yes.
Alikuwa na mwingine.
Hapana.
Alikuwa amemngojea miaka ngapi?
Mingi sana.
Ha? Miaka 100 kungojea mtoto mmoja ni rahisi?
Hapana.
Ha? Miaka 100 kungojea mtoto Alafu mtoto huyo akuje uambiwe toa dhabihu.
Mmoja. Dhabihu.
Ilikuwa rahisi?
Hapana.
Sasa unaona Ibrahimu anachukua mtoto waende na kuni, wameenda kuchoma kutengeneza dhabihu. Haleluya. Na amebeba kisu wapi?
Hapo.
Kisu ilikuwa wapi? Hapa. Anaenda kutoa Bwana Yesu asifiwe.
Dhabihu.
Nani anaenda kutolewa dhabihu? Isaka ule amengojewa miaka ngapi?
Mmoja. 100.
100. Ukiniuliza dhabihu ni nini, nitakwambia ni nini?
Isaka.
Nitakwambia ni Isaka, si ndio?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa wewe uingizwe pitaa. Urukaruke hii kanisa. Utembelee hapo. Haleluya. Unaona vile kuna uzito?
Yes.
Lakini sema Isaka.
Isaka.
Haleluya.
Amen.
Sema Isaka.
Isaka.
Sema Isaka.
Isaka.
Si kila mtu ako na wake.
Yes.
Haleluya. Kumbuka huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni rahisi?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Lakini Mungu anajua inahitajika. Sasa panga Isaka. Praise the Lord. Maandiko anasema alipokuwa anaenda kutoa na akachomoa panga yake na amefunga mtoto Isaka miguu na mikono, amewekelea kwa kuni, anataka kuwasha moto, akagusaguswa na nini? Sema kondoo.
Kondoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ikamwambia usidhuru, usidhuru mwanao, angalia nyuma. Akasema Mungu ameleta dhabihu. Praise the Lord.
Amen.
Unaona wewe kutochukua hatua ndio dhabihu haikuji.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Unajua lazima uchukue hatua kwanza ndio dhabihu ifanye nini?
Ikuje.
Sasa kama ukisema na mdomo tu napanga kutoa dhabihu, napanga kutoa dhabihu na hakuna hatua, haitakuja. Ambia mwenzako haitakuja.
Haitakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uchukue hatua ya kusema ninataka kwenda kufanya kitu fulani kwa Mungu.
Hatua.
Wakati huu nataka kufanya dhabihu, na hii dhabihu nitaitoa mbele za Mungu. Wacha nipange sasa niende nikatolea Mungu dhabihu kwa ajili ya watoto hawa Mungu amenipatia.
Amen.
Wacha nikavunje msingi wa hii familia. Haya mambo nimefanya mimi mwenyewe ili nisiambukishe watoto hawa shida. Wacha nikatoe dhabihu. Haleluya. Yule mtu atajua mambo hayo ataokoa hawa.
Amen.
Praise the Lord. Pasipo hayo madhabahu iko na imetengenezwa na inangojea. Na niliwaambia sio kila mahali. Bible inasema Deuteronomy, Leviticus, sio kila mahali pa kutoa dhabihu.
Dhabihu.
Lazima utafute Mungu akupee mwongozo mahali unastahili kupea dhabihu. Praise the Lord. Itabidi tutumikie Mungu tugharimike. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tukubali kugharimika kwa jina la Yesu. Tukubali kugharimika kwa jina la Yesu.
Amen.
Tukubali kugharimika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Yesu Kristo. Mungu atupiganie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu afungue milango kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.